Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha al-makhluq. Ala ala ladayka shukran mashquq. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq. Ya man rabaitana birahmatika lasiqa. Nashhadu annaka rabbu samai tabaqa wa Muhammad nabiyuka masduq. Muhammadu najina yauma saiq. Natawassalu ya Allah bihabibika rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi'u darajata ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakarin as-Siddiq. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, leo ni tarehe 6 kuelekea katika tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2020, lakini Allah atujaalie tumalize mwaka huu kutokana na zile shida, mitihani, maradhi, mazonge kadha wa kadha yaliyotuzonga. Tunamuomba Allah tukimaliza mwaka huu basi na mazonge hayo yawe yamemalizika pia. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Lakini kama tulifilisika, tuliadhibika, tukaadhirika katika mwaka 2020, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mnamo mwaka 2021 tupate sharafun, kwa maana tupate utukufu, tupate izza, tupate jaha, lakini kadhalika tuwe ni watu ambao tuna afya nzuri, lakini kadhalika tuwe ni watu ambao tunaofanikiwa katika kila tunachokishika. Tuseme tena amin. Na mimi naamini itakuwa hivyo kwa yule ambaye atakayekuwa na imani na yaqini, anajua kabisa Allah yupo na tunamwomba yeye, na bila shaka kutokana na yale ambayo tunayomwomba Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Ndugu zangu, jana tulifanyiwa dua na vijana wetu hawa, na leo pia watatufanyia dua hawa vijana. Ni matunda tuliyoyaandaa sisi wenyewe kwa matendo yetu mazuri, ndiyo ambayo leo sasa tunakuja kufanyiwa dua na vijana wetu. Kwa maana Allah, wewe ambaye amekukadiria kufika leo hapa katika ukumbi wa judo, naamini kwa hurma na utukufu wake Allah, tulio wengi tunakwenda kufanikiwa katika mazonge tuliokuwa nayo. Tusemeni amin. Na nani anasema ana amintu billah, mimi nimemwamini Allah na ninajua majambo yangu yanakwenda vizuri, mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah sote. Wakati tunatoka hapa kwenda majumbani kwetu, biidhnillah, tunaondoka hapa tukiwa safi. Kama tumekuja na maradhi, Allah atatuvua maradhi hayo hapa. Kama tumekuja na shida, Allah atatuondolea shida hizo hapa. Kama tumekuja na mitihani, Allah atatuondolea mitihani hiyo hapa katika ukumbi huu katika siku ya leo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumeongea majambo makubwa na tukasema miongoni mwa mambo ambayo ni hatari sana kwa wanadamu katika zama za sasa, kuna kitu kinachoitwa kuthratul ghazza, ni kuwa na gesi iliyozidi katika miili yetu. Kuna watu gesi imezidi katika miili yao, kila asubuhi anapoamka anasikia tumbo linawaka moto, anahisi labda ana quruhatul maadiya, labda vidonda vya tumbo, kumbe tu gesi imezidi katika mwili wake. Kuthratul wiswas, kuwa na wasiwasi mwingi umekutawala. Ulipokaa unaona wahka, shida, unaona dhiki, unahisi hisia tofauti tofauti, labda kuna kitu kimekuvaa, kumbe ni uwepo wa gesi iliyozidi katika mwili wa mwanadamu. Ndio unaona mtu moyo unakwenda mbio, wasiwasi umemtawala, wasiwasi umemjaa, hofu imemtawala, hata kiasi ambacho ukimwambia nenda chumbani peke yako baada ya maghribi, kiza kimeingia, hawezi kwenda kwa wasiwasi ambao ulimtawala katika nafsi yake. Hakuna wakati mwingine si sheitan wala sio uchawi, wakati mwingine ni kuthratul ghazza, ni kwa sababu gesi imezidi katika mwili, sasa inatengeneza bukharan balghami. Bukhari hii kwa maana mvuke huu sasa unapanda katika sehemu mbalimbali za mwili na unaleta athari na mashaka kama haya. Tukawa tumelieleza hilo, na insha Allah ili watu waweze kunusurika na mashaka hayo, tukawa tumeandaa ile dawa maalum ambayo lau kama ikitumika biidhnillah, naamini Mwenyezi Mungu atatunusuru katika mashaka haya. Tusemeni amin. Ni jana tu yupo dada yetu, yeye aliipata hiyo dawa akaenda nayo akamfanyia mama yake ambayo ana mwezi wa 6 amepatwa na maradhi ya shalalu arriash, ameparalyze. Alimwandalia kama tulivyoeleza ya kwamba inachukuliwa dawa hiyo, unachemsha maji, yanachemka sana. Baada ya kuchemka unayaweka katika kikombe, alafu unachukua ile dawa unaweka mule, unakoroga kama majani ya chai, alafu unaacha inapoa. Baada ya kupoa unampa mgonjwa au unakunywa. Alifanya hivyo kwa mzazi wake, lakini cha ajabu mzazi huyo alikuwa hana uwezo, mkono na mguu vimekataa kabisa, lakini anarudi ndani anamkuta amekaa kitandani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Nasi hatuna cha kusema, bali tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hatuna nguvu, hatuna ujanja, hatuna maarifa, isipokuwa yote hayo yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na imani hiyo, Allah yu tayari kufanyia majambo yako na kheri itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jamani, gesi katika mwili wa mwanadamu ni hatari sana, hatari sana. Lakini kadhalika pamoja na gesi, kuna watu wana amradhul bawasiri asharjia, kuna watu wana maradhi ya bawasiri, na bawasiri zimegawanyika sehemu mbili. Kuna bawasirul kharijia wal bawasiru dakhiliya. Kuna bawasiri inayopatikana nje na ipo bawasiri inayopatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Bawasir ambayo inapatikana nje ya mwili wa mwanadamu ni kwamba mtu atajikuta katika sehemu za haja kubwa zimevimba na zinakuwa na maumivu makali. Hii ni bawasirul kharijia, kwa maana ni bawasiri ya nje. Atakuwa anatokwa na damu sana mtu huyo, na atakuwa katika hali mbaya sana. Na kwa wanamume kama ikitokea hali hiyo, inaweza ikapoteza pia ladha na uwezo wa utendaji pale nyumbani, inaweza ikapotea kwa sababu ya mashakili kama haya. Lakini biidhnillah tukawa tumeandaa ile dawa maalum Lau kama itatumika kwa utaratibu tulioelekeza, kwa uwezo wake Allah, huenda watu wengi wakanusuriwa na tatizo hilo kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni insha Allah, tena insha Allah. Lakini katika maradhi ya bawasir kuna bawasiru dakhilia, kuna bawasiri ya ndani, na hii mara kadha inaweza ikajitokeza na kitu kinachoitwa kukosa, yani kukosa haja, kukosa choo, pia kunaweza kukasababisha mtu akapata maradhi ya bawasiri. Sasa wewe usichukulie ni kitu kidogo kidogo, unasema mimi sipati haja, basi umekaa hivyo tu masiku yote ukahisi ni salama kwako. Ni hatari, unaweza kuleta maradhi ya bawasiri asharjia, ukawa na maradhi ya bawasiri, ukienda haja unatokwa na damu katika sehemu za haja kubwa, lakini damu inakuwa inaunguza, inauma, lakini kadhalika unaweza kutokwa na kijinyamanyama. Hii ni hatari mbaya, inaweza kuleta mashaka makubwa sana katika afya na maisha yako. Sasa usije ukachukua kwamba ni kitu kidogo tu kuona kwamba unakula hauendi haja wewe ukachukulia kawaida. Ni hatari. Usikubali kuwa katika hali ya namna hiyo, kwa sababu itakuletea madhara baadaye. Allah atujalie kila la kheri, atunusuru na atulinde kutokana na mashakili kama hayo. Tuseme tena amin. Lakini wengine wanatumia vyoo vya kukaa, masinki yale ya kukaa, pia kuna hatari ya kutengeneza maradhi ya bawasiri asharjia, kwa sababu ili mtu atabaraz vizuri inatakiwa akae mkao wa namba 4. Sasa namba 4 huwezi kuipata ukiwa umekaa katika kiti kama hivi, huipati. Kwa hiyo itabidi utumie nguvu kubwa kwenda haja, na wakati unapotumia nguvu kubwa unatengeneza kitu anaita imtidadul aurida. Imtidadul aurida ni ile mishipa inatanuka. Ikitanuka sasa una hatari ya kupata bawasiru adakhilia, bawasiri ya ndani. Jihadhari nayo au yani jiandae nayo maadamu utakuwa unatumia katika hali za aina hiyo. Kwa hiyo hivi vyoo navyo vya kukaa si vizuri sana, ingawa sikwambii usitumie, bali si vizuri sana. Endelea kutumia, lakini ujue kabisa kwamba nini kitachokuja baadaye. Allah atulinde na atunusuru katika mashakili haya. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini yake Allah, lau kama mtu atapata fursa ya kupata dawa hiyo na ikatumika vizuri, ina uwezo wa kutibu bawasiri za aina zote, tena katika hatua zake zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bawasiri ni maradhi yanayotesa, maradhi yanadhuru, maradhi yanaumiza. Bawasiri si katika maradhi yaliyo rafiki, ni maradhi hatari sana. Kwa hiyo ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kuhakikisha unapata dawa hiyo ambayo imefanywa majaribio mara kadhaa na natija yake imekuwa nzuri kwa waliotumia, na Allah amejalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, tumesema bawasiri ina marahili zake. Almarhalatu alula, tunaposema marhala ya mwanzo, hatua ya mwanzo ya mtu alosibiwa na maradhi ya bawasiri, atakuwa akienda haja, ile haja inatanguliwa na damu au inatoka pamoja na chembe chembe za damu au anamaliza kwa damu. Inawezekana akawa katika hali za namna hiyo. Pili, anapokwenda haja anatokwa na kijinyama, na hicho kijinyama kinazuia njia ya haja, ndio mtu anaweza kupata tabu sana akiwa katika kule katika mahala husika. Wallahi ni hatari sana, haya maradhi ni mabaya. Kisha baadaye kile kijinyama kitakuwa kinarudi ndani chenyewe. Hii ni hatua ya mwanzo katika hatua ya maradhi ya bawasiru asharji. Kisha baada ya hapo, hatua ya pili itakayofuata, utaona huyu mtu ambaye ana maradhi ya bawasir akienda haja, Yani kile kijinyama kinatoka na hakirudi mpaka akirudishe mwenyewe kwa kutumia mikono yake, ndipo kitarudi. Hii ni hatua mbaya, ndio maana tunakushauri upate dawa mapema, ujitibie maradhi hayo mapema, usisubirie mpaka ikafikia wakati imeshindikana. Mmoja anasema wadawi daa qabla an taqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa inna alharba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara. Mmoja anasema wadawi daa qabla an taqula fihi, jitahidi sana ewe ndugu yangu kuyatibia maradhi kabla hajasema kupitia maradhi hayo. Tabibu dai a'ya fastatara, daktari anayeyatibu maradhi hayo akakwambia sasa hatua yalipofikia haya maradhi ni hatua kubwa na haiwezekani tena katika hali za kuendea ponyo katika hali za namna hiyo. Ndio anasema yatibie maradhi kabla hayajafikia hatua hizo. Kwa nini akasema fa innal harba manshauha hadithun? Kwani siku zote hata vita unayoiona watu wakapigana, watu wakadhuriana, watu wakapambana, vyanzo vyake siku zote huwa ni maneno tu. Huyu anasema naweza, mwingine si uwezi, naweza, huwezi. Matokeo yake panaanza mapambano, panaanza vita. Fa innal harba manshauha hadithun, kwani hakika ya vita mwanzo wake huwa ni maneno. Huyu anasema, yule anasema, matokeo yake panatokea mizozo, panatokea mapambano katika hali za namna hiyo. Nini maana ya kusema fa innal harba manshauha hadithun? Maana yake ni kwamba hata maradhi yanapokuja kwako yana dalili na alama. Haiji ghafla tu kwamba bawasiri imekuja ghafla tu tayari imeshakuwa katika hatua za hatari. Haiji hivyo, inaanza kwa hatua taratibu. Utajiona, mbona nikienda haja mimi sipati haja, naweza kukaa dakika 20, dakika 30, dakika 40 nipo tu kule mahala pa kufanya haja zangu, lakini sipati. Ni dalili. Fa innal harba manshauha hadithun, vita maana yake alama zake au mwanzo wake huwa ni maneno. Kwa hiyo na hivyo hivyo maradhi ya bawasiri yanaanza kukupa dalili ya kwamba ukienda haja, haja upati, ni dalili. Wadawi daa qabla an taqula fihi tabibu dai a'ya fastatara, tibia maradhi kabla daktari hajakwambia haya maradhi hatua yalofikia hayana namna tena, subiria kifo. Tibia kabla ya kufikia katika hatua hizo. Sasa hatua ya pili ya maradhi ya bawasiri asharjia ni mtu anakwenda haja, kinatoka kile kijinyama na hakirudi mpaka akirudishe mwenyewe. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya tatu, ya kwanza ni ile kutokwa na damu, hatua ya pili ni kutokwa na kijinyama, baadaye kinarudi. Hatua ya tatu ni kinatoka, hakiwezi tena kurudi mpaka wewe ukirudishe. Na hatua ya nne ni kutokwa na kijinyama, hata ukirudisha hakirudi tena, kitabaki hivyo. Tulawithu malabisa dakhili, kitakuwa itafikia hatua mpaka utakuwa zile nguo za ndani zinachafuka mara kwa mara. Hii ni hatari. Ndio maana tukaeleza biidhnillah, lau kama utapata fursa ya kuitumia dawa hii, ni mujarab kuondosha kiwango cha gesi, ni mujarab kuondosha athari na mashakili ya bawasiri asharji, lakini kadhalika biidhnillah ni mujarab katika kuondosha mudhaafat. Mudhaafat ni maradhi nyemelezi yanayoweza kutokea kwa kuwepo na gesi kwa mwili, katika mwili wako, kwa kuwepo na tatizo la suul inhidam, umeng'enyaji mbaya wa chakula katika mwili wako. Ukisoma katika Qiraatu Rashida kuna somo tumesoma linaitwa masnaul jismi. Tukisema masnaul jismi ni kiwanda kilicho ndani ya mwili wako kinafanya kazi kama jinsi ambavyo wewe unaona viwanda hivi ambavyo vimetengenezwa na wanadamu vinafanya kazi zake, basi pia na masnaul jismi iliyo ndani ya mwili wako nayo pia inafanya kazi katika utaratibu kama huo.
Unapokula chakula kikapita katika sehemu inaitwa almari, yani umshipa kumezea, kikaenda moja kwa moja katika sehemu inaitwa almaida, tumbo la chakula. Hapa katika tumbo kuna kitu kinachoitwa asamma. Samma ni valve maalum. Chakula kinapoingia tu katika tumbo la chakula kinakutana na vitu vinavyoitwa al-ahmad, yani kuna asidi. Sababu ya asidi ile ni kuunguza na kulainisha kile chakula. Allah ameyafanya kwangu pamoja na kwako. Sasa basi, kuna baadhi ya watu miili yao inakuwa baada ya wao kula chakula kikaenda tumboni, ile samaa, kwa maana ile valve, baada ya kufunguka chakula kikaingia, ifunge sasa ili ile asidi isipande, inabakia wazi. Ikibaki wazi kwa milimita chache, inasababisha ile ghaza, ile gesi, yani ile asidi ambayo ipo tumboni inapanda. Ikipanda ndio mtu anasikia hapa kifuani panaunguza, ndio watu wanasema nahisi kiungulia vile, ni katika hali za aina kadha. Ni kwa sababu ile samaa imebaki wazi. Sasa ile asidi inapanda, kwa hiyo inaunguza katika sehemu hizi. Ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo ndio maana tukawa tumekuandalia maalum kabisa hiyo dawa, lau ikitumika biidhnillah, Mwenyezi Mungu atakwenda kutuondolea athari na mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni amin. Lakini tuna dua ambayo tunataka kuifanya hapa muda si mrefu, dua ambayo bila shaka kwa uwezo wake Allah itakwenda kumfanyia mazuri kila mmoja, kwa sababu ni dua inayokwenda kusomwa na vijana wetu. Vijana hawa bado hawana madhambi, hawana makosa, wakinyanyua mikono Allah hutukubalia dua zetu kwa hurma na utukufu wake. Mimi nitakuomba jipime vizuri baada ya leo, kwa shida na mtihani ambao ulikuwa nao, baada ya dua ya leo jipime vizuri we mwenyewe, alafu utatuambia, utasema alhamdulillah, nimetoka hapa na sasa nipo hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, nikija katika hatua ya pili ya jambo kubwa linalokuja kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu mwaka wa 2020 miladia, na tunaingia mwaka wa 2021 miladia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Na nani anataka mwaka 2021 akiwa hai na akiingia katika mwaka huo uwe ni mwaka wa nuru kwake, uwe ni mwaka wa kila anachoshika kinafanikiwa? Mkono juu, tusemeni la ilaha illa Allah. Katika msafara wa mamba kenge hawakosekani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yeye ukimuuliza mwaka unaokuja unataka Mungu akufanyie nini, hata ajui hata kinachotakiwa kwake. Tukiulizana hapa unaweza ukaona vituko. Kuna mtu ukimuuliza unataka Mwenyezi Mungu akufanyie nini, atakwambia chochote tu atachofanya. Ah, chochote ndo kitu gani? Chochote ndo kitu gani? Lazima ubainishe unataka Mungu akufanyie nini. Niwe na hali nzuri, niwe na afya nzuri, watoto wangu wawe salama, mimi mwenyewe na mke wangu tuwe vizuri, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Lazima mtu awe hivyo, lazima ujue unachofanya. Ukijua unachofanya, basi bila shaka kitakwenda vizuri kile unachokifanya. Lakini ukiwa hujui unachofanya, upo upo tu, unakuwa kama raaitu tariqa famshaitu, niliona zangu njia nikaamua kwenda. Sasa anaulizwa unakwenda wapi? Anasema mimi hata sijui ninakokwenda wapi, ila tu nimeona zangu kuna njia nikaamua zangu niende. Sikuna watu wa namna hiyo, akaona njia akaamua zake kwenda tu.
Kwa sababu njia kaiona. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lazima ujue bana, hii njia inakwenda Marumbi. Marumbi eh? Marumbi. Ujue njia inakwenda wapi? Ukishafika Marumbi ujue pia na uko Marumbi unaenda kufanya nini? Sio Maruhubi eh? Haya. Maruhubi na Marumbi zote zipo hizo. Dr. Haji ananikumbusha hapa, huyu bwana superstar. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, watu waliokuwa nje ya nchi wameongoza kwa kujisajili katika dua ya kun fayakun. Sasa nyie fanyeni mchezo, wanawapiteni hivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Biidhnillah, Allah yu tayari kutufanyia yale ambayo tunayoyataraji. Mnamo tarehe hiyo hapa kutakuwa na mashekhe wa kila namna, na pia tutakuwa na viongozi wakubwa wakubwa hapa katika dua hiyo, kwa sababu nao wanataka mazuri katika dua. Tusemeni insha Allah. Sasa inatakiwa wewe ujiandikishe mapema, iandikishe familia yako mapema, jihakikishie nawe kushiriki kikamilifu na kujipatia Zaitum Muishrina, mafuta haya yaliyotokana na mimea 10 baharini na yaliyotokana na mimea 10 nchi kavu. Mafuta hayo ni kiboko katika kutibia maradhi 999. Una kansa, kwa kutumia mafuta hayo inakwenda kuondoka biidhnillah. Semeni insha Allah. Una uvimbe unakwenda kuondoka kwa kutumia mafuta hayo, tusemeni insha Allah. Lakini kadhalika una maradhi ya moyo umetanuka, yanakwenda kuondoka kupitia mafuta hayo, tusemeni insha Allah. Lakini kadhalika una machawi mabaya sana yaliyokudhuru, yanakwenda kuondoka kupitia mafuta hayo, tusemeni insha Allah. Una mashetani walioshindikana wanaoitwa wajadi au wadudu wa jadi wanaoathiri familia, biidhnillah, kupitia mafuta hayo yanakwenda kutuacha insha Allah na tukawa salama. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Una maradhi ya kupooza, insha Allah kupitia mafuta hayo yanakwenda kukuondoka maradhi hayo. Una maradhi ya tezi dume, yanakwenda kukuondoka maradhi kupitia mafuta hayo. Una maradhi ya kansa ya kizazi au ya damu, biidhnillah unakwenda kunusurika kupitia mafuta hayo. Fanya juhudi za maksudi, jisajili haraka, kwa sababu baada ya kujisajili utapatiwa chupa moja ya Zaitum Ishrina bure bila gharama ya hali ya aina yoyote biidhnillah. Lakini kuna idadi maalum, ikitimia tunastopisha zoezi la kujiandikisha, linakuwa limeishia hapo. Na dua kun fayakun inakwenda ala muktadha hurufi lhijai, kwa utaratibu wa harufi za alfabet ya majina ya wale waliojisajili, na majina yao yatatajwa katika kila kipengele miongoni mwa vipengele 12 vya dua kun fayakun, kwa kumwambia Allah awaondoshe shida, dhiki, maradhi, mitihani, mashaka na matatizo mbalimbali, na Allah awape faraja, awape furaha, awape mafanikio, awape kheri, awape afya, awape yale yanayotarajiwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 huu tulionao, Mwaka 2020, bila shaka 2021 itakwenda kuwa ni mwaka wenye neema tele, ni mwaka wenye mafanikio tele kwa yoyote yule ambaye atakayechukua juhudi za maksudi kujisajili na atakayechukua juhudi za maksudi kushiriki nasi tukiwa pamoja au hata akiwa mbali katika dua maalum hii ambayo ni dua kun fayakun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii dua ni ya aina yake, ya aina yake. Itakwenda sambamba na vichinjo pia, takriban zaidi ya mbuzi 100 watachinjwa hapa hapa katika ukumbi wa judo. Tunafanya dua, tunachinja, alafu ile nyama itagawiwa kwa watu ambao wasiojiweza na wale ambao watoto mayatima, nyama ile itagaiwa. Lakini pia furaha zaidi iliyokuwa nzuri inayofanya dua yetu iwe mustajaba, iwe kun fayakun, 50% ya kile ambacho wewe utakachotoa kwa ajili ya kujisajili na kile ambacho utachotoa kwa ajili ya kujinunulia zaitumu 20, 50% itakwenda kwa ajili ya kuwahudumia watoto mayatima biidhnillah. Haujaona hapo kama unakwenda kufanikiwa? Jicho la kawaida hujaona bado? Subhanal Malikil Quddus, Allah yu tayari kutufanyia yale ambayo tunayoyataraji na kuyatamani. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Baadhi ya ndugu zangu wao hawataki mchezo hata kidogo. Anakuambia mimi nina watoto 7 na wote nasajili, sitaki mchezo. Huenda Allah akawa ametujalia kwa hurma na utukufu wake majambo yakaenda vizuri. Kuna mtu mmoja yeye yupo Uingereza, kanipigia simu akanambia, sisi tuna kundi letu, kwa maana mimi nimekusanya kundi langu takriban watu 42, sote tunataka usajili na sote siku hiyo tutakuwa online katika kufuatilia dua, na sote katika hao watu tunafanya juhudi kila mmoja pia aweze kupata sadaka pia ya mbuzi mmoja. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo walinambia leo watakuwa wamekamilisha baadhi ya mambo, alafu watanijuza. Allah ajalie kila la kheri. Sasa wewe uko hapa hapa ardhi ya Zanzibar, jambo linafanyika hapa na ukubwa wake, alafu una delay delay na kushangaa shangaa. Wewe endelea kushangaa, wenzako wanapiga hatua wanakwenda mbele. Allah tujalie kila la kheri, majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuseme tena amin. Siku zinakwisha, leo ni tarehe 6, tumebakiza siku 20 na ngapi? Na 4, si ndio? Kwa mwenye uhai siku 24 ni ndogo, jiandikishe haraka inshallah, ili idadi isije ikatimia alafu ukajikuta siku unakuja sasa kujiandikisha unaambiwa nafasi zishajaa, alafu unaanza kulalamika, mimi wa hapa hapa. Ndio, kwani si wa hapa hapa, lakini umechelewa. Basi Allah atujalie kila la kheri, eh? Tuseme tena amin. Kwa hiyo jiandikishe haraka, lakini kadhalika kwa yule ambaye yu tayari kutupatia mbuzi, tunamuomba atupatie mbuzi mmoja au wawili au watatu, na hata mwenye uwezo wa kupata mbuzi 100 200, si tunapokea na wote tutafanya hapa, na inshallah nawe utapokea malipo yako yaliokuwa makubwa kabisa. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Tunasema 20, tunaposema mwaka huu wa 2020 huwa adadun tabiiyu yali aladad 19. Maana yake ukisikia namba 20 ni hisabu ambayo kabla ya 20 ilitanguliwa na namba 19, si ndivyo? Ili ufike 20 inatakiwa upite katika 10 na ngapi? Na 9. Mnajua maana ya 19? Ndiyo namba ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kufungua Qur'an. Kwa mwaka 20 Umetanguliwa na 19 ambayo ni hisabu ya kufungua Qur'an. 20 yenyewe mbele yake kuna namba 21 ambayo hii namba 21 tunaita al-a'dadul awwali, ni namba inayoonyesha ukuu na ukubwa na uwezo wake Allah. Inaonyeshaje? Kwa utaratibu gani? Hapo ndipo nitaomba sasa uanze kutufuatilia vema katika vipindi vyetu. Utasema subhanak ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa na kuelezwa kwa mchezo au upuuzi, la bali ya Rabbi, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam. Baada ya namba 20 mbele kuna namba 20 na ngapi? Nataka uzione hizi namba namna zilivyokaa na wewe unavyokwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tukasema juhudi ya kujisajili mapema ni kitu bora sana, kwa sababu hisabu inakwenda kukamilika sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, namba 20 tunaita laisa min a'dadi al-awwali, si katika idadi tasa. Namba 20 ni namba inayozaa. Namba 20 ni namba inayofanikisha. Namba 20 ni namba inayonusuru. Namba 20 ni namba inayofanya matokeo kuwa mazuri biidhnillah. Semeni insha Allah. Lakini inafanyaje hii namba? Inafanya hivi, inapokuwa 20 alafu ikaja hisabu ya 21, basi hisabu hii inakuwa aqwa wa adhhara, inakuwa na nguvu na pawa, na utendaji wake unakuwa ni bora sana. Na ndio maana tuna dalili njema kwa yoyote atakayeshiriki vyema katika dua ya tarehe 31. Tunaachana na 20, tunaingia na 21. Mwaka huo utakuwa ni mwaka wa nuru kwa kila mmoja biidhnillah. Semeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Kwa sababu namba 20, liannahu yaqbalu alqisma ala al'adad, kwa sababu namba 20, mfano 20 ukigawanya kwa moja moja inakwisha hisabu nzima bila kubaki. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Wasomi simpo? Nataka twende vizuri. Namba 20 ukiigawanya kwa moja moja inabaki ngapi? Sisikii, inabaki ngapi? Inakwisha, si ndio? Kwa hiyo ni namba ambayo Allah amejalia ni namba inayozaa, inayoleta natija. Sikiliza sasa. Lakini kadhalika namba 20 ukiigawanya kwa mbili inaingia mara ngapi? Wasomi jamani, hampo? Mara 10, si ndio? Inabaki. Namba hii ni namba bora sana. Nataka nikuonyeshe namna gani tunakwenda kuitumia biidhnillah, na Allah akatupa yale tunayoyataraji. Tusemeni insha Allah. Na ndio maana tukakwambia jisajili mapema, wewe unakwenda kufanikiwa biidhnillah. Allah anakwenda kukupa, Allah anakwenda kufanikishia, Allah anakwenda kukutia nuru katika mwaka 2021. Tusemeni insha Allah. Usidelay, usizubae, usishangae, haraka fanya haraka kujisajili na kujisajili biidhnillah, ili majambo yaweze kwenda vizuri. Jamani, nikwambieni namba 20 ukigawanya kwa 4 inaingia mara ngapi? Mara ngapi? Mara 5. Inabaki. Hii namba ina maajabu na miujiza. Nataka nije nikuonyeshe miujiza yake. We mwenyewe utashika kichwa unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hakika tunapokwenda katika mwaka 2021 sasa tunakwenda kufanikiwa na kufungukiwa katika majambo yetu. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Biidhnillahi alkarim, Allah tufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, namba 20 ukiigawanya kwa 5 inaingia mara ngapi? Inaingia mara 4. Mashallah, yani wananifurahisha sana dada zangu upande wa kulia huku wako makini sana kuliko upande wa kushoto.
Wanawapigeni hawa hivyo. Yaani inaingia mara nne inabaki jamani, habari imekwisha. Kwa kuwa haibaki, ni namba tunaita laisa alawali, ni katika namba ambazo bila shaka kwa uwezo wake Allah, ukijua namna ya matumizi yake biidhnillah, we ni mtu wa kufanikiwa kila unapogusa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Na ndio maana tukawa tunakushawishi na kukwambia jiandikishe haraka katika dua kun fayakun ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 31 hapa hapa katika ukumbi wa Judo. Tutakuwa na mashekhe wakubwa wakubwa tena wenye maarifa yao. Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la kheri. Ndugu zangu, namba 20 ukiigawanya kwa 10 inaingia mara ngapi? Unaona mambo hayo, mara mbili biidhnillah. Wakati inaingia mara mbili inabaki ngapi? Wallahi namba ni namba ina maajabu na ina miujiza mikubwa. Mtaona tukianza kuchambua sasa hizi namba namna zilivyo, madude aliyoweka Allah, siri alizoziweka Allah katika namba hii. Wallahi bila shaka utaona kuna umuhimu mkubwa sana wako wewe na familia yako na wale unaowapenda katika ndugu zako na jamaa zako kujisajili haraka, kwa sababu namba hii haitamwacha mtu akiwa katika hali hiyo, bali Mwenyezi Mungu kwa hurma na utukufu wake atabadilisha katika hali ya namna hiyo. Hii namba sio nimeitamka mimi tu, Mungu mwenyewe kaitamka ndani ya Qur'an. Nani anataka kujua pale Mungu alipoitamka? Panataka ilmu hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii namba kaitamka mwenyewe Allah. Hii namba katufundisha mwenyewe Allah. Hii namba katupa mwenyewe Allah. Kwa nini? Namba 20 imewekwa katikati ya namba mbili zenye pawa ya ajabu. Imekaa katika 19 ambayo hii namba ina nguvu sana, alafu katikati ikaja 20 inalindwa kwa jambo maalum, alafu mbele ikaja 21, namba yenye pawa ya ajabu, na hii ndio namba ya nuru. Ukisoma katika Qur'an Surati Nur, Allah anasema Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun durri yuqadu min shajaratin mubarakah zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu narun nuru ala nur yahdi llahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala linnasi wallahu bikulli shay'in alim. Semeni la ilaha illa Allah. Dr. Haji anashangaa hapa kusikia hii aya ina siri ya namba 21. Anashangaa, naam. Alafu anapatikana watu wajinga wajinga wasiokuwa na maarifa, hiyo haikuthibiti. Hukuthibiti wewe ambaye wakati wa mtume ukuwepo, ndio hukuthibiti, lakini hii imethibiti. 20. Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema in yakun 20 sabirun yaghlibuna mi'atain. Allah yaghlibu mi'atain. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in yakun 20 sabirun yaghlibu mi'atain. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakiwa watu 20 wenye nguvu wenye subra wana uwezo wa kuwazidi watu 200. Tusemeni la ilaha illa Allah. Jamani, Qur'ani kabla ya kukimbilia kutafsiri tafsiri tu ina vitu vinavyoingia hapa katikati. Ukitaka kulijua hilo, tazama watu wameslimu majuzi tu kwa kumsoma mbu, majuzi tu watu kutoka Uholanzi wameslimu kwa kumsoma mbu tu. Allah anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah haoni haya kuonyesha mifano ya mdudu anayeitwa mbu na kile kilicho juu ya mgongo wa mbu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Sasa katika hali ya namna hii kukatokea nini? Ukisikia neno fauqaha, alquranu ta'dilu an kalimatiha, Qurani namna ilivyo, kuanzia yale maneno yake yamekaa kiuadilifu, hakuna maneno yamejikalia kalia kimbugila mbugila. Qurani haiko hivyo. Qurani hapa inaonyesha ya kwamba mwenye maajabu mengi ni mbu mwanamke. Jamani, wakati Qurani inashuka kulikuwa na vyombo vya kisayansi vinaweza kuchunguza kumjua, ilikuwepo? Qurani inasema ni mbu wa kike ndo mwenye matatizo mengi, mwenye mashaka mengi, maalumati nyingi zinatoka kwa mbu wa nani? Wa kike. Miaka hiyo karne ya 7 tunaelezwa hayo. Sikiza sasa kilichokuja kubainika. Wakabaini wataalamu ya kwamba kumbe hata huyu mbu ambaye anayeuma akanyonya damu kwangu na kwako ni mbu mwanamke, ndio mwanaume ashughuliki na habari hizo, lakini mbu ali damu ni kwa sababu mbu mwanamke ana kitu kinachoitwa aljihazul buwaidat, yani kuna mayai ambayo yeye anakuwa nayo yale mayai ili kadhalika waweze kupatikana watoto wake. Sasa yale mayai yanahitaji protini, na protini sasa anaipata wapi? Ni lazima anyonye damu ili apate protini, kwa maana ya kuyafanya mayai yake yaweze kupevuka ili wapatikane watoto. Hayo yamekuja kuthibitishwa na watafiti juzi, lakini haya ameyasema Allah karne ya 7. Kwa nini mtu asislimu? Kwa nini asislimu? Allahu akbar! Kwa nini asislimu? Sasa Qur'ani imetumika neno fauqaha ikiwa ni dhamir tadullu ala almuannath, ni dhamiri inayojulisha huyu mbu anayezungumziwa hapa ni mbu mwanamke. Tafiti zimebaini ni kweli mbu mwanamke. Kwa hiyo Qur'ani hata maneno yake yamekaa katika utaratibu wa uadilifu. Kwa hiyo ukisikia neno 20, kabla ya kuanza kutafsiri tafsiri, kwanza jua Qur'ani maneno yake yamekaa katika mfumo wa uadilifu. Ndio maana tunasema namba 20 hii bila shaka imekaa katikati ya namba mbili nzito mno, imekaa katikati ya namba mbili zenye pawa mno, imekaa katikati ya namba mbili zenye mafanikio ya kila hali na kila aina biidhnillah. Wewe tu usijue kuzitumia, ndio shida inakuja hapo. Na ndio maana tukasema dua kun fayakun ni mujarrab. Allah atakwenda kujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni insha Allah. Sasa wewe ndugu yangu ambaye bado hujajisajili, muda ndio huu, siku zinakwenda, na ikifika idadi kamili basi ukitupigia simu nataka kujisajili, tunakuambia umechelewa, acha wenzako wakale bata mwaka 2021, subiria miaka mingine 7 tukiwa hai na salama, ndiyo dua kun fayakun itarejea tena. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Wallahi tufanye utaratibu wa kujisajili. Darsa za taaluma zitaanza leo Chuchu FM saa 2:30 ndio tutaanza kuichambua hii namba, uzito wake ipoje katika Qur'an, kwa nini tumeamua kufanya tarehe 31, tunakwenda kupata nini, na kama tulivyosema siri ya namba 21 imekaa katika aya yenye nuru inayoonyesha mafanikio ya kila mmoja katika sisi wanadamu. Tusemeni insha Allah. Allahu nuru samawati wal ard. Hii aya ukitazama kibalagha, ukaitazama kisarfa, ukaitazama kinahau, ukiitazama kimantiq, ukaitazama kiusul, yani namna utavyoitazama hii aya utaona inakupa raha tu namna ilivyo, na jinsi ambavyo inavyokupa raha, itakupa raha katika nafsi, itakupa raha katika mwili, itakupa raha katika matendo, itakupa raha katika riziki zako, Itakupa raha katika mafanikio ya kila unachokiendea biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, tujisajili sana inshallah, tujisajili, ujihakikishie wewe na familia yako, usiwaache wanao, usiwaache ndugu zako, vipenzi vyako, wasajilie, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Namalizia, tunawaomba wale ambao pia Mwenyezi Mungu amekupeni uwezo, tupate mbuzi. Huwezi peke yako, basi shawishi wengine watatu wanne, fanyeni utaratibu angalau mtupatie mbuzi mmoja au wawili au watatu. Wale mbuzi faida itarudi kwako we mwenyewe, we mwenyewe faida itarudi kwako. Tumetoa mkasa hapa uliotokea katika ardhi ya Sweden, sitaki kurejea tena. Mkasa ambao kuna mtu alikuwa anaumwa mapafu yameliwa na kansa pamoja na maini. Madaktari wakamwambia wewe ni mtu wa kufa tu ndani ya masiku 30, mwezi mmoja. Lakini alichokifanya alitoa kipande cha nyama kuwalisha yatima. Kilichotokea ni nini? Allah akamponya maradhi mazito ambayo madaktari walimkatia tamaa. Ni hatari sana. Sasa jisajili, organize na wenzako, mtupatie pia wanyama hawa ili siku hiyo tuweze kuchinja wanyama wa kutosha sana hapa. Na inshallah jinsi ambavyo tutavyokuwa tukichinja wanyama wa kutosha ndipo majambo yatakwenda vizuri zaidi. Hii ni amri ya mwenyewe Allah. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah na uchinje. Pale unapochinja ibada inakuwa nzuri sana. Chinja kwa ajili ya Mola wako. Yupo mama yetu hapa alitupatia mbuzi mmoja, mashallah, Allah amjalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu aanze kuyatengeneza majambo yake kabla hata hatujachinja mbuzi huyo. Allahumma amin. Wapo kaka zangu katika ardhi ya Uingereza wamejitolea tayari mbuzi kadhaa. Wapo ndugu zangu Marekani wamejitolea mbuzi kadhaa. Wapo dada zangu Oman wamejitolea mbuzi kadhaa. Yani pamoja wanajisajili na wanatoa mbuzi. Na yupo kaka yetu hapa hapa katika ardhi ya Zanzibar, yeye kafanya kitu kimoja mimi naweza kusema ni maajabu mazito. Kajisajili yeye, kamsajilia mzazi wake mwanamume, kamsajilia mzazi wake mwanamke, kawasajili watoto wake, kawasajilia wake zake wawili. Huyo lazima tuseme mashallah. Mwingine sio hana, anazo, lakini mimi nimsajilie yule, bora afe. Hii ni hatari. Anaweza, lakini mimi nimsajilie yule, mimi yule mme wangu, mme mwenyewe ana wake wawili. Unaona kazi hiyo? Dr. Haji anaambia eti bora nikampe mlevi. Sasa si vichekesho hivi. Mumeo ni mumeo tu jamani. Mume ni mzuri tu, si ndio eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika tufanye hivyo kwa ajili ya familia zetu, majambo yatakwenda vizuri. Tunakusisitizeni kwa sababu tunajua faida hii dua jamani, tunajua manafia, manfaa ya hii dua, lakini pia katika dua hii mayatima watapata nusura. Wakipata nusura, wewe yako yamekwenda. Ndio maana tunakushawishi na kukueleza katika suala hili. Zanzibar hapa tunao mayatima wengi, bara huko tunao mayatima wengi, watahudumiwa angalau hata masiku matatu manne ya ile sadaka uliotoa wewe itakwenda kwao, wewe hautakosa, wallahi hautakosa. Sasa ndio maana sisi tunatembea kifua mbele, tunasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Allah amri yake kitaka kitu kinakuwa tu, na hii dua inakuwa dua kun fayakun, majambo yanakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa tujiandikishe mapema ndugu zangu. Hapa watakuwepo mashekhe wakubwa, atakuwepo Sheikh Hilali Shaweji Makarani Kipozeo, mmezoea kumwita hivyo Sheikh Kipozeo, tutakuwa naye hapa katika wanavyoni wazuri sana mashallah.
Pia hapa tutakuwa naye Sheikh Anwari Jongo, asalul a'dha, asali ya wanadamu. Ukimsikia ladha yake Sheikh Anwari Jongo unatamani asimalize katika kuongea. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Sheikh Rajab Salum Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi, bingwa huyo katika kushambulia katika dua. Huyo ni kiungo mshambuliaji hatari sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Rashid Pilingu, mwamba huyu katika wanavyoni ambao mimi binafsi namkubali sana. Kaka yangu huyu Sheikh Rashid Pilingu ni mtaalamu mzuri sana katika majambo haya. Allah amjalie kila la kheri, atakuwepo hapa na habari zake mtazisikia. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Habib Othman Mazinge naye atakuwepo hapa, Sheikh Mazinge. Tusemeni insha Allah. Na mashekhe wengi watakuwepo hapa biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tutakuwa na Maalim Hussein Al-Falaki. Mwamba huyu Maalim Hussein Al-Falaki pia tutakuwa naye hapa. Mwamba. Yani hapa hakutakuwa na watu wa ujanja ujanja wa ovyo ovyo, watakuwa watu kweli siku hiyo ya tarehe 31. Tusemeni insha Allah. Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Vyombo vya habari hapa vitakuwa vingi vya kumwaga. Tutakuwa na Saimgwao Online TV, tutakuwa na Masjidi Mtoro Online TV, tutakuwa na Jamaatul Khair Online TV, tutakuwa na Babu Deo Online TV na wengine wengi sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Na itakuwa live katika kebo ya Zanzibar hapa, hii itakuwa live siku hiyo. Pia tutakuwa na watangazaji wa Radio Chuchu FM, karibu timu nzima itakuwa hapa. Tutakuwa na Allahu Akbar, tutakuwa na Bizo hapa, tutakuwa na Rashid Msabaha Telewende maarufu kama Spider. Tutakuwa na ukhti, tumezoea sana kumwita Mzuri Mimi, tumezoea kumwita hivyo sisi. Anaitwa nani je? Ummul Khairi wa Zanzibar. Ummul Khairi wa Zanzibar. Ukimsikia anavyotangaza, anavyoflow katika ile taarifa ya habari, utasema ni Ummul Khair. Si mnamjua? Mmeshawahi kumsikia anavyo flow katika ile taarifa ya habari? Atakuwepo hapa, timu nzima itakuwepo hapa. Tusemeni insha Allah. Wallahi siku hiyo itakuwa ni raha tupu kwa kwenda mbele. Yaani wewe unaanza kuiona dua inaanza kujibiwa kabla haijafanywa, unaanza kuona. Wallahi Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali aina yake. Dr. Haji atakuwepo siku hiyo, Brother Mwinyi atakuwepo siku hiyo, Sheikh Sabasi Bel Kubra atakuwepo siku hiyo, Sheikh Ali Baruti atakuwepo siku hiyo. Mnafikiri padogo hapo? Allahu Akbar. Mpaka flati atakuwepo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hili ni jambo kubwa jamani. Mataifa mbalimbali tutakuwa nao hapa. Kwa hiyo tumuombe Allah atupe uhai, atupe afya, atupe salama, ili siku hiyo majambo yaende vizuri. Namalizia. Kunkuti na Njonjo naye atakuwepo. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, namalizia sasa kwa hayo maji ya mvua na asali. Nani alikumbuka kufanya hivyo? Safi sana.
Allahu akbar! Wallahi, hichi kitu ndio kinanifanya mimi nawapendeni sana, kwa sababu fursa hamuipotezi, na ndio inavyotakiwa. Mwanadamu alikuwa bora ni yule ambaye anaitumia fursa, sio anaipoteza fursa. Yaani mtu mzuri ni yule ambaye akipata fursa anaitumia, huyo ni mtu mzuri. Na mtu mbaya ni yule ambaye akipata fursa anaichezea, huyo ni mtu wa ovyo ovyo, yule ambaye kapata fursa anaichezea. Lakini mtu bora ni yule ambaye akipata fursa anaitumia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Jamani, hayo maji tuliokuja nayo, wakati tutapokuwa tukianza dua, fungua hiyo chupa yako, iwekee nia kwa majambo yako, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe ndio ambaye uliosema maji ya mvua yana uwezo wa kutusafisha kutokana na maradhi, mashaitani, maradhi ya mioyo, maradhi ya miili yetu na kadhalika, kutuondoshea ganzi na matatizo katika miili yetu. Wewe ya Rabbi ndio umesema katika hali hii. Kisha wewe ndio ambaye uliosema asali ni ponyo, asali ni dawa, asali ni yenye kuondosha maradhi na matatizo ya aina mbalimbali. Ya Rabbi, nimechanganya asali pamoja na maji ya mvua. Ya Allah, kwa hurma na utukufu wako nionyeshe muujiza wako katika kuniondolea matatizo yangu. Mwambie Mwenyezi Mungu maneno hayo, mwambie Allah maneno hayo. Ya Rabbi, wewe ndiye ambaye uliyosema katika maji ya mvua umeyateremsha kwa lengo la kutusafisha, lakini kadhalika kutuondolea maradhi ya mioyo, kutuondolea maradhi yaliyo katika miili yetu, kutuondolea maradhi katika miguu yetu, kwa maana ganzi na mengineyo. Na wewe Mwenyezi Mungu ndio uliyesema asali ni ponyo katika kila aina ya maradhi, asali ni ponyo katika kila aina ya shida na dhiki na mitihani. Ya Rabbi, na kuomba kupitia asbabi hizi, naomba nionyeshe muujiza wako katika kuniponya na kuniondolea matatizo nilokuwa nayo. Mwambie Allah, alafu tuingie katika dua, na dua itaongozwa na vijana wetu kama ilivyo ada na kawaida, biidhnillahi alkarim. Haya, natoa fursa ya kuweka nia inshallah. Wekeni nia, vijana wetu watuendeshe dua. Wallahi jana mimi nilifurahi na niliona kabisa dua inakwenda kujibiwa inshallah.